Jambo mtazamaji, na tumai kwamba u mzima buheri wa afya. Bila shaka siku nyingine tena Mwenyezi Mungu amejalia, Jumamosi tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2018. Kipindi Dawati la Lugha tayari ilivyo desturi, basi midaa kama hii kipindi kinakuwa kihewani. Bila shaka pale ulipo, ewe mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili, ewe mtaalamu wa lugha tukufu ya Kiswahili, ewe mtafiti, mwanafunzi, mwalimu, yeyote yule ambaye pale ulipo umetizama ama umetulia kuweza kufuatilia kipindi hiki, bila shaka tuko ange kuweza kusukuma gurudumu hili kuanzia sasa hivi hadi mida ya saa 5 asubuhi. Kumbuka mtazamaji, ilivyo desturi ni juma ambalo limekuwa na mengi mengi kabisa. Katika ulingo wa siasa pamekuwepo mengi. Zungumzia NASA, NASA Alliance, ndo hivyo tena. Zungumzia Senator Wetangula, this divorce will be messy, ndo hivyo tena. Divorce yenyewe basi ama talaka yenyewe ndo hiyo basi katika bunge la Seneti. Juma ambalo mafuriko vile vile yamekuwa katika maeneo mbalimbali, katika miji tofauti, watu wameaga dunia. Leo asubuhi tumeamkia taarifa kwamba pana jengo ambalo limeporomoka jijini Nairobi. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo vile vile zimeweza kugonga vichwa vya habari juma hili zima. Pamekuwepo vile vile taarifa nyingi tu kuhusiana na mazungumzo kinara wa upinzani Rais Uhuru Kenyatta na vile vile ziara ya Rais Uhuru Kenyatta nje ya taifa hili. Yupo nchini Cuba kuweza kuangazia mawili matatu manne hivi, na vile vile siasa za magharibi kwa jumla zimeonekana kuchacha zaidi, bila shaka juma hili zima. Na vile vile katika ulingo wa michezo ilivyo desturi, basi michuano mbalimbali, klabu bingwa barani Ulaya, michuano ya Europa, michuano ya KPL, michuano ya shule mbalimbali bila shaka imekuwa ikiandaliwa juma hili zima. Yote 9 10, Dawati la Lugha tayari. Kipindi chetu hiki basi tumekigawa katika sehemu tatu mbalimbali. Sehemu ya kwanza kwa kawaida basi huwa ni sehemu ya insha au msamiati, tukiwa na walimu Fred Wafula wa shule ya msingi ya St. Anne's Kiminini, pamoja na mwalimu Wabwire Edwin wa shule ya upili ya Bungoma. Leo wote hawapo kutokana na shughuli mbalimbali katika shule zao, kuashiria kwamba kidogo sehemu hii ya kwanza tumeibadili kidogo kwa leo, na ndio maana unaona kwa kawaida basi Palinyang Gabriel huwa mwasilishaji mwenza, lakini leo nimemwambia atatulia. Kuna swala ambalo nataka tuzungumze naye labda kwa takriban dakika 5, kisha baada ya hapo tutakuwa tunapisha sehemu ya pili, alafu baadaye sehemu ya tatu. Sehemu ya pili leo tutakuwa nitawasilisha sehemu hiyo, nitakuwa nazungumza na mwanahabari Ali Makame, wakati ule ule mwandishi na vile vile guru. Sina uhakika kama amefikia kiwango hicho cha guru, lakini uandishi wake na vile vile utafiti wake wa lugha ya Kiswahili, masuala ya kamusi, masuala ya vitabu vya Kiswahili, basi ameweza kumfikisha katika upeo wa aina yake. Tutakuwa tunazungumza naye, na leo mada katika sehemu hiyo ya pili itakuwa ni makosa wayafanyayo wanahabari. Kwa hivyo tutakuwa tunajipiga msasa si wenyewe, baadhi ya maneno, baadhi ya tungo, baadhi ya sentensi tunazozitumia ambazo sio, tutakuwa tunazibadili ili ziweze kuwa ndio. Na kisha katika sehemu ya tatu na ya mwisho tutakuwa nayowasilisha basi Palinyang Gabriel kwa pamoja na mwalimu Joseph Otieno wa shule ya upili ya St. Joseph's Mumias. Ilivyo desturi, tunaendelea na fasihi andishi, bila shaka hadithi fupi na hadithi nyinginezo. Mie ni Sakali Dalmus, changia kupitia nambari za mawasiliano 22833 harafa hiyo, Twitter @WestTV_Kenya, hashtag bila shaka Dawati la Lugha, na vile vile Facebook West TV. Palinyang Gabriel, sijambo bwana.
Ujambo.
Striker Billy, naomba leo niruhusu nikuite Striker Billy katika sehemu hii ya kwanza dakika hizi 5.
Niko sawa kabisa, shughuli kama kawaida, kuchapa kazi kama kawaida.
Aha. Juma hili umekuwaje viwanjani bwana?
Nimekuwa katika viwanja mbalimbali, manake weekend jana nilikuwa katika shule ya upili ya Mukumu, nikaenda katika shule ya upili ya Kakamega. Alafu juma hili vile vile nimekuwa katika shule ya upili ya Kolanya, nikaenda katika shule ya upili ya Chemasiri, nikaenda katika shule ya upili ya Katakwa na Ruatama. Alafu wiki kesho mambo bado yapo.
Aha.
Naam.
Najua juma jana nilikuwa bora kuliko juma hili eh?
Kwa nini?
Hisia. Nazungumza na Striker Billy, kando na yeye kuwa mpenzi wa lugha ya Kiswahili, kando yeye kuwa mwanahabari, mwasilishaji wa habari zetu, na vile vile vipindi mbalimbali, zaidi na zaidi yeye ni mwanaspoti, na katika spoti siku zote yeye ni Striker Billy, wakitangaza mpira, wakifanya mambo yao, wakijadili masuala yao ya michezo. Striker Billy, labda kwa faida ya mtazamaji ambaye anataka kuingilia ulingo huo wa habari za michezo, ulingo ambao nilijaribu kanishinda nikaachana nao. Ulinishinda ama nilishindwa? Sijajua sasa.
Lakini hujashindwa vile, maanake naona bado unajaribu jaribu.
Lakini bado nina vizingiti.
Vizingiti watu, vizingiti watu, vizingiti.
Masuala ya usinitafute. Wewe, mambo ya wanahabari wa michezo, uko uwanja huo uko vipi? Uwanja huo labda wazungu wanasema is it demanding, is it easy, is it iko vipi nyanja hiyo ya michezo?
Pakubwa sana ni nyanja ama kitengo ambacho sio watu wengi zaidi hupatikana kwayo. Unapata kwamba ni wachache zaidi ambao wamechukua nafasi hiyo na kuweza kuangazia taarifa za michezo. Na hii kumaanisha kwamba ina ufuasi mkubwa zaidi, na vile vile katika redio, televisheni na vitengo vingine vyovyote vya uandishi unapata kwamba waandishi wa habari wanasakwa zaidi, wanatafutwa zaidi ili kwamba wapate nafasi. Kwa hivyo nafasi za kazi katika sekta hii ya uandishi na vile vile uwasilishaji wa taarifa za michezo, nafasi ipo pakubwa zaidi, maanake watu wengi hawajaichukulia kwa uzito, wakati ambapo wengi wanaenda katika kusomea taarifa ama katika kusomea wanahabari, wanapata kwamba kitengo hiki kidogo anakitenga. Nimekutana na baadhi ya wanahabari katika nyanja mbalimbali, pengine katika viwanja, ambao nikimweleza kwamba tufanye kazi ama pengine tuandike taarifa za habari, anakwambia Billy, mimi kitengo changu si cha habari ya michezo, mimi nimekuja hapa unisaidie, uniandikie, mimi nitume. Kwa hivyo unapata kwamba kwa wale wachache ambao wamepata nafasi ya kupenda uandishi na kujua, wana nafasi kubwa zaidi katika redio, televisheni na vile vile uandishi wa gazeti.
Aha. Henrikh Mkhitaryan, Borussia Mönchengladbach, kuna Ustunde hii ya juzi ambayo ilikuwa inacheza na Arsenal.
Naam.
Majina katika ulingo wa michezo yako mengi na majina magumu wakati mwingine nakumbuka Andrei Shevchenko.
Naam.
Inakuwa vipi wewe kama mwanahabari kuhakikisha kwamba labda umejihami, labda wakati unatangaza soka ama wakati unafanya habari zako za michezo, inakuwa vipi labda pale ni nini ambacho unafaa kufanya ili kuweza kuwa na kunasa kila kitu ambacho unafaa kuweza kukinasa ipasavyo?
Kwanza kabisa ni kupenda, maanake wakati ule ukitamka jina hilo na unajua kwamba mtu mwingine pengine hawezi litamka na wewe uweze kutamka, inapendeza zaidi. Lakini pakubwa zaidi ni kwamba kabla ufikie kulitamka jina hilo, ama kwa mfano wakati ambapo unatangaza mpira, lazima kwanza ufanye nini? Lazima ufanye uchunguzi, lazima utafiti pakubwa zaidi, uweze kutafiti kwamba hili jina linatoka vipi, huyu ni mchezaji anatoka pande gani, hili jina.
Utafiti hasa.
Kuna mataifa mengine ambayo kidogo majina yao ni majina mazito zaidi kuyatamka. Kwa hivyo unachukua muda wako kabla ya kwenda kuwasilisha, kama ni katika taarifa, kama ni katika utangazaji wa mpira, unachukua muda wako wewe mwenyewe uipitie ama ulipitie jina hilo, ulielewe vizuri, ulitamke mara kadha, ndiposa basi ukienda kuliwasilisha inakuwa ni rahisi pakubwa zaidi. Naam.
Na unaweza zungumzia vipi nyanja hiyo kwa akina dada? Akina dada wana nafasi ama kidogo ni nyanja ambayo labda wanaume wanaweza wakafana zaidi? Na kuuliza hivi kwa sababu akina dada tunaona labda wachache, Carol Radull labda ni mmoja wao na labda wengine wawili ama watatu, lakini akina kaka wapo wengi mno.
Kina dada,
Labda hapo vipi?
Kina dada wana nafasi nzuri kabisa katika nyanja hii vile vile ya uandishi na vile vile kuwasilisha taarifa za michezo. Kuna dhana tu na dhamira kwamba wao pengine hawawezi, lakini kuna wale ambao wamejitosa katika ulingo wa uandishi, uwasilishaji, utangazaji wa mpira kama ni kina dada, na bado wakafuzu. Na inaonekana kwamba wao ndio wanafanya vizuri zaidi hata kutuliko wakati mwingine ikija katika. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni mtu kupenda kitu ambacho anataka kufanya. Anataka kuwasilisha spoti, akipende swala hili. Nina wanadada, maana wajua wanadada ambao wanafanya hivyo katika stesheni zingine ambazo zipo hapa karibu na wanafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo kwa wale kina dada ambao pengine anatamani zaidi kuwa mwasilishaji, msomaji na vile vile mtangazaji, na anaona kwamba sekta hii inahusiana na wanaume pekee, kidogo atakuwa anakosea.
Aha.
Naam.
Na labda tukielekea kufunga gumzo letu fupi hilo kwa kuweza kumpa tu moyo ambaye labda anatizama anataka kuingilia swala hilo zima la wanahabari. Najua unajua si wawili si watatu si wanne ambao wamekuwa wananiuliza mambo ya utangazaji wa mpira, nawaambia hapa mimi sitawasaidia na watuma kwako kama ni Facebook, Twitter na kadhalika.
Naam.
Lakini nyinyi wanahabari wa michezo wakati mwingi huwa hamtusaidii katika ukuzaji wa lugha ya Kiswahili, kwamba neno latokea tu, neno hilo linasambaa, kupapurana, kugaragazana, kurararana, yaani inakuwa kana kwamba ni mzaha fulani, ndio inatia ladha, ndio wakati mnatangaza mpira wenu, wakati mnafanya habari zenu za michezo. Nakumbuka wakati fulani tumekuwa tukizungumza na mkubwa wetu kule kitengo cha redio kuhusiana na neno ngarambe, kwamba neno hili lipo tu, hamna mtu ambaye anajua hasa nani alilianzisha katika michezo, lakini limechukuliwa na limetiwa pale katika soka. Sasa hivi kuna neno unabisha, naona vile vile linatumiwa mno.
Unaweza zungumzia vipi usanifu wa lugha ya Kiswahili na watangazaji wa soka katika lugha ya Kiswahili? Unahisi kwamba kwa kiwango fulani, hasa huenda isiwe ni wewe kwa sababu najua tuko nayo kwenye dawati la lugha, wanasaidia ama labda wanaharibu zaidi?
Naam. Sio kuharibu zaidi, unapata kwamba pengine wakati wa utangazaji ni ukweli kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo utapata kwamba yanatumika sio ya Kiswahili lakini ni ya nyanjani vile vile, ama yanatumiwa visivyo. Ukiangalia kwa mfano ngarabi, ngarambe. Ukianza kutafuta neno ngarambe ama anachanjariza, ukianza kutafuta neno kuchanjariza ama ukianza kutafuta maneno hayo kidogo katika lugha ya Kiswahili, utapata kwamba kuyaoanisha na vile ambavyo inatumika ama yale maneno yanatumika katika utangazaji wa soka kidogo hayapatikani. Lakini katika muktadha wa utangazaji, muktadha wa viwanjani, utapata kwamba ile inakubalika kuleta ama kutia utamu katika utangazaji wa soka, kutia hamu katika utangazaji wa soka, kutia ladha katika utangazaji wa soka. Naam.
Aha. Swali la mwisho, kuna wakati nyinyi hubebwa na hisia. Nitakupatia mfano mzuri kwamba wewe ni shabiki wa FC Leopards, unatangaza mchuano wa FC Leopards na Gor Mahia, FC Leopards matano, Gor Mahia matano, FC Leopards 0 dakika ya 46. Kuna wakati nyinyi hukumbwa na hisia ama unatangaza mchezo na umewekeza kwenye masuala haya ya bahati nasibu kwamba umewekeza timu yako ndio hiyo basi ipo 0-0, karibu unashinda shilingi 100,000, isipokuwa huo mchuano tu ambao unautangaza na bado ni 0-0, alafu mpinzani ambaye hafai kufunga anafunga dakika ya 90.
Pakubwa hisia zipo, hata kando na pengine kuwekeza vile vile mtangazaji yote yule anapata kwamba ana timu, anashabikia timu fulani.
Ana ushabiki wake.
Kwa hivyo wakati ambapo timu yako inapigwa goli moja, inapigwa goli la pili, inapigwa goli la tatu, kidogo hutofurahia. Lakini cha msingi hapo, wakati hayo yote yanafanyika, unajua kwamba kazi ambayo unaifanya hapo sio wewe unajifanyia. Unamhudumia mwananchi, unamhudumia msikilizaji. Lazima yeye asijue kwamba umewekeza, lazima yeye asijue kwamba wewe unashabikia kikosi fulani. Tangaza mpira, hisia zako ziwe tu ndio, lakini baadaye ukishatoka pale ndo uanze hisia sasa zije. Lakini wakati wa kazi, wakati wa utangazaji, upo katika taaluma ambayo lazima uifanyie kazi, unamhudumia msikilizaji ambaye hajui wewe umepitia ipi, umewekeza pesa ngapi, unahitaji pesa ngapi, ama wewe unashabikia timu gani. Hapana. Naam.
Kwa hivyo mashabiki wa Arsenali, watangazaji wa soka ambao ni mashabiki wa Arsenali, si hisia huwasumbua sana
Wasumbua ndio, lakini wasumbua ndio, lakini lazima ukubali.
kwa sababu ya vile vichapo vichapo vile
Anitafuta.
Tukimaliza,
Sawa.
najua kwamba sasa hivi bado hatujathibitisha pale ambapo labda uliweza kupanda, lakini ipo siku utapanda. Najua umepanda, ila labda kuthibitisha, na najua hata hujui wewe mwenyewe. Iwapo utapata mtoto leo, yule mtoto unaweza ukamshauri afanyie taaluma ya wanahabari ama utangazaji kwa jumla. Kwa ufupi, taaluma hii inalipa?
Taaluma ya wanahabari inalipa. Inalipa pakubwa zaidi.
Naam. Cheka bado ya kupanda mbegu wewe. Naam.
Naam, taaluma ya utangazaji hulipa. Naam, inalipa pakubwa zaidi. Au hivyo ndio naweza sema kiufupi.
Safi, japo ina changamoto eh?
Na changamoto kubwa.
Shukran, sitakuuliza kuhusiana na changamoto kwa sababu naambia muda wetu kidogo ushakwisha. Bila shaka najua utakuwepo sasa kama Palinyang Gabriel katika sehemu ya tatu na ya mwisho. Hapo umekuwa Striker Billy. Naomba basi nielekee mapumziko mafupi, kisha nitakuwa naingia katika awamu ya pili, bila shaka nikiwa na magwiji wa lugha tukufu ya Kiswahili hapa. Kwako Hiran Mugaisi.